Saba na kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @SwahiliGospel kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter. Njoo tutembelee hapo, lakini pia kama umekwisha subscribe ni kushukuru sana, lakini kama bado basi gusa hiyo alama ya kengele alafu mambo apate kwenda fresh kabisa. Mwaka 2024 ndio jinsi ambavyo unatamatika kwa hizi siku chache ambazo tumezibakiza kwa uwezo wake Mungu, au sio bana? Yes, leo tuko viwanja vya Mbezi Garden hapa, au sio bana? Tumekuja kuhudhuria moja kati ya matukio muhimu kabisa kwa mwaka 2024. Ametukutanisha hapa Mr. Philbert ambaye ni msanii wa gospel ambaye anafanya live recording siku ya leo ndani ya hiyo hall hapo, au sio bana, Mbezi Garden. Sawa. Pembeni yangu hapa niko na Mr. Benjamin. Yeye ni moja kati ya marafiki wa karibu sana wa Bwana Philbert. Yeye anatuelezea namna ambavyo siku ya leo imekuwa na maandalizi makubwa, lakini tukio zima kwa ujumla jinsi ambavyo linakwenda kufanyika. By the way, pia ni muumini ama naweza nikasema pia ni mtoto wa kiroho, au sio bana, wa Christina Shusho kwenye kanisa la Christina Shusho pale. Tutakwenda kuzungumza naye mengi. Jina langu naitwa Sharpshooter. Karibu sana ndani ya Swahili Gospel. Niwaambie watu wa Norway tuko pamoja sana ndugu zangu. Hala 5. Eh bana, habari ya uzima ndugu yangu.
Njema.
Uko sawa?
Mungu ni mwaminifu.
Mbona kama una sweat, shughuli imeshaanza au?
Of course, mimi nimekuwa hapa toka asubuhi na tunaandaa tukio, so obviously the pressure is too high, mambo mengi ya kuweka sawa, kwa sababu mimi sikuja tu hapa kwa ajili ya kuimba, nimekuja, Philbert ni ndugu yangu, tumefanya kazi, nafikiri tumefanya kazi ambayo kwa mwaka huu inaweza ikawa ndio kazi bora zaidi ya collab kuwahi kutoka kwenye gospel. So nafikiri kama hujapata nafasi ya kuiona, ingia YouTube, wimbo unaitwa Ni Neema. So uwepo wangu hapa unamaanisha we are more of a family. Yeah.
Pengine labda unaweza ukaelezea namna ambavyo maandalizi yamekuwa kwa before ya kufikia siku ya leo hadi kuelekea muda wenyewe wa tukio kabisa, jinsi ambavyo mmefanya preparation zenu, ugumu na urahisi wapi na wapi ambapo kidogo mmesema kwamba hapa palitupa shida, hapa tumefanikiwa kufaulu kiurahisi.
Of course kwenye mambo ya Mungu na mambo ya hatima kama haya, ugumu unakuwepo. Ugumu umekuwa mwingi, kuna kufokeana, kuna kupishana kauli, kuna mambo, lakini at the end of the day jambo linafanikiwa kwa utukufu wa Mungu. Na sikuwa sana, lakini kwa hizi siku chache ambazo nilijaribu kushiriki, nimeona the guy is very much committed. Na unajua watu wanapenda kushangilia matokeo, lakini before hujashangilia matokeo kuna a lot of hard work to put kama matokeo hayajatokea. Nilikuwa nasoma Biblia, watu wanasemaga kwamba ukuta ulianguka kwa kushangilia, lakini sio ukuta kuanguka, sababu ukisoma Biblia vizuri ni kwamba Mungu aliwaambia wale watu wazunguke siku 5 kimya kimya. Maana yake ni nini? Kwamba kuna wakati unafanya kazi, hakuna anayekutambua, hakuna anayekurecognize, hakuna kupiga makofi, ile inabidi ufanye. Then siku ya 6 ndio ukuta unaanguka. Sasa tunaweza kwamba piga kelele ukuta uanguke. No, vitu havianguki kwa namna hiyo. You have to keep the hard work on it. Yeah.
Zimefanyika live recording nyingi sana. Kuna tofauti upi ambao pengine labda unaweza kuwaambia watu wajiandae kuupokea kwenye hiki ambacho kinafanyika siku ya leo hapa?
Philbert ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu, na nilikuwa nikiongea naye akaniambia, Benja, nime invest pesa nyingi hapa, sio kwa sababu ya live recording. Hata kama nisipofanya live recording, lakini nimefanya ibada, nimejenga madhabahu kwa ajili ya ibada. Na watu wengi, unajua mtu akishaweka hiyo pesa, akili yake yote inawaza kwamba ni nyimbo zitoke vizuri, nionekane vizuri. Lakini mimi whatever itakavyokuwa, dakika ya mwisho akasema vyovyote itakavyokuwa, lakini our aim, the preliminary goal ni Mungu afanyiwe ibada. So huo ni moyo wa mtu mcha Mungu sana. Ni pesa nyingi zimelala hapa. Alikuwa ananiambia figures like yo, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yeah.
Niliambiwa pale nyuma ya camera before tujafanya interview kwamba bana wewe ni mtu wa karibu wa Christina Shusho. Ukaribu uko vipi?
No, sio mtu wa karibu.
Mbona umeruka ala haraka haraka?
Ukisema mtu wa karibu unamaanisha mambo mengi. Hapana, mimi ni mwimbaji na nilipata bahati ya kufanya naye kazi na kuwa mentored. Yule ni mama, na sio mimi, tunafikiri ni waimbaji wengi.
Yule ni mama ni nani kwa mtu ambaye saizi pengine ndo anasikiliza, anatazama interview?
Christina Shusho.
Christina nani? Christina Michael.
Kwa nini mnaniataki? Okay. Yule ni mama mlezi, na sio mimi tu, kuna vijana wengi ambao tulipita kwenye mikono yake. So it's a more of a mama wa kiroho, ametangulia kwenye utumishi huu muda mrefu, ana miaka na miaka. So obviously kuna mambo mengi ambayo anayajua tusiyoyajua. So ukisema kwamba ni mtu wa karibu, ni kama unanitengenezea maswali mengi ambayo sina majibu, lakini for me ni mama wa kiroho ambaye nilipata neema ya kukutana naye na nikaanza huduma katika uangalizi wake. That's what I really appreciate. Yeah.
Wewe pia unafanya muziki wa gospel, unafanya huduma ya muziki wa injili.
Yeah, ndio.
Tutegemee kuna siku moja tutapokea project baina yako wewe na yeye Christina Shusho.
By the way, tushafanyaga wimbo. Alitoa albamu yake mwaka 2023, wimbo wa 24 unaitwa Mimi ni Nani, alinishirikisha mimi. So nafikiri audio ilishatoka, video sijajua kwa sababu tunafanya kazi na teams tofauti, kila mtu ana watu wake, so nafikiri wakishakuwa tayari watatoa, lakini tushafanya hiyo kazi. Yeah.
Sawa bwana. Advantage ambazo pengine labda zipo, kuna faida na hasara za kuwa karibu na watu ambao wana ubarikio kama huu.
Sio karibu.
Haupo karibu.
Narudisha tena, sio
Wewe umepata hadi collab umeshirikishwa
hapana, huwezi kuwa karibu na mzazi wako wa kiroho. Yaani you see, ukisema of course ni karibu, lakini with more of, yeah, as a family.
as a family.
Ni familia kabisa. Faida na hasara.
Pengine kuna watu wanatamani sasa, ni bora ningekuwa ni mimi, ingekuwa ndo mama yangu wa kiroho Christina Shusho, maybe kuna faida hii na hii labda ninge.
Kila mtu anaweza akawa mama yake wa kiroho, kwa sababu mimi pia sikuandikiwa, sikufanya yani yoyote anaweza kama ambavyo wewe mama wako wa kiroho anaweza akawa mtu mwingine, the same applies kwa mtu yoyote. Faida ni nyingi. Unajua kuna watu ambao wanajua mambo mengi kwenye watu waliotangulia ni watu wa kuwaheshimu sana. So kuna vitu vingi ambavyo unaona vinavyofanyika unasema okay, angekuwa hayupo maybe ninge struggle sana kuvifanya hivi vitu, lakini as long as yuko hapa kuna vitu vimerahisishwa. Lakini hasara, siwezi kusema hasara, hizo sio hasara, ni changamoto. Unaona kama ufika hapa unaniuliza mtu wako wa karibu, so ni kama unataka kuniwekea maswali mengi ambayo sina majibu.
Huwa unapokea sana maswali.
Of course watu wananiambia obviously sio kwa dimension hiyo ambayo watu wanaiona, lakini na faida ni kubwa na ni nyingi. Nini hasara ni kwa watu tu wale ambao wanajaribu kumanipulate mambo, lakini faida ni nyingi, na kwa kila mtu ambaye anatamani kwamba ni vizuri kuwa na mtu ambaye atakuonyesha this is not okay, this is okay. Yeah.
Bwana, kabla ya kwenda kushuhudia kitu ambacho kinafanyika huko ndani au soba, utazidi kuleta updates zote. Mimi nakupa nafasi uambie watu project zako kwenye platform za kidigitali wanazipataje?
Nipige magoti ama ni gale gale, maana ni jambo muhimu sana.
Vyovyote. Waambie tu pale kawaida.
Okay. Mimi naitwa Benjamin Westoni. Kama bado hujapata nafasi ya kutembelea akaunti yangu ya YouTube na platform zote zinazofanya digital music distribution, natumia kama Benjamin Westoni. Tafadhali sana usiache kusubscribe, utapata neema na utabarikiwa zaidi pale. Yeah, amen.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno.